Lakini kusudi langu la kwanza ni kuishi kwa ajili ya Kristo, kuishi kwa ajili ya huduma yangu.
But my first purpose is live for Christ, for my ministry. The second, I'd like to live long enough that I see my little Joseph sitting there, become a minister, take the spirit that I shall leave him.
La pili, ningependa kuishi kwa muda mrefu vya kutosha kwamba ningeweza kumwona Joseph mwanangu mdogo ameketi pale akiwa mhudumu, akichukua roho ambaye nitamwachia.
May my spirit come upon him. When I dedicate him to God, standing there in his mother's arms, I don't remember this, 10 or 15 babies, when I picked him up, the Spirit caught me and said, Joseph, my son, you are a prophet.
Roho yangu na ije juu yake. Nilipomweka wakfu kwa Mungu akiwa mikononi mwa mama yake, sijui kulikuwa na watoto 10 au 15. Nilipomchukua roho alinishika na kusema, Joseph mwanangu, huyo ni nabii.
God, let my spirit come in a double portion on my son.
Mungu, acha roho yangu ije maradufu juu ya mwanangu. Wakati nitafika mwisho wa njia na siwezi kwenda mbali zaidi, ninataka kumpa Joseph Biblia hii na kusema, mpenzi, usifanye hivyo, usipatane hata juu ya neno moja.
When I come to the end of the road and I can't go no farther, I want to hand this Bible to Joseph and say, honey, don't you compromise on one word.
Simama mkweli kwa Mungu, ikigharimu kila kitu kilichopo, wewe simama mkweli kwa Mungu.
Stay true to God. If it takes everything there is, you stay true to God. When I can see him do that, see Joseph take my Bible and walk to the pulpit as anointed servant of God, all done then, all I can do for God, it'll be a happy day.
Wakati ninaweza kukuona ukifanya hivyo na kumwona Joseph akichukua Biblia yangu na kwenda mimbarani kama mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta, hapo yote yamefanyika. Basi yote ninayoweza kumfanyia Mungu, itakuwa siku yenye furaha. Unabii wa kwanza, wakati tu ndugu Joseph Branham alipotoka mibarani akizungumza na watu. Huyu ni mtumishi wangu mwaminifu na wa kweli ambaye nimemtuma kwenu kulingana na maneno yaliyonenwa kupitia William Branham. Unabii wa pili. Watu wangu mliokusanyika hapa leo, hivi kwamba mtasikiliza sauti yangu, mtaona masumbufu mengi yakija katika nchi hii. Msiogope, enyi kundi dogo, kwa maana nimewaita mimi mwenyewe leo hii. Bwana asema hivi, asema Bwana.
Be thou not worried of the things you see come upon this earth.
Msiogope kwa mambo ambayo yanayotokea duniani,
For I, the Lord, standing this day in your midst.
kwa sababu mimi Bwana nimesimama leo hii miongoni mwenu na nikiwaita.
And I cry out to you, look not to the left, nor look to the right, but look upon the voice that I speak to you through my prophet.
Msitazame kushoto wala kulia, lakini tazameni sauti yangu ambaye ninayowazungumzia kupitia nabii wangu.
I say unto you this day, you are precious unto
Na nawaambia leo hii, nyinyi ni watu wa thamani kwangu.
me, and know that every promise that I have spoken is as sure as your faith is to bring it to pass.
Kama ninavyojua kila ahadi ambayo nimesema kwenu kwamba ni hakika na itakuja kutimia.
Saith the Lord.
Hivi asema Bwana. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 9. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya, ondoka basi, vuka mto huu Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali mtakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili la mlima juu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Efrati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patapokuwa mpaka wenu. Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele uso yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakapokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikiwa njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.